Lake Tanganyika baadaye majira kama saa 1 saa 2 shughuli itakuwa inaanza. By the way, zile clip zote ambazo tunaziona Diamond anaziposti nini kuhusiana na mafuriko yote ambayo yanatokea njiani kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, hasa hasa tulipoikanyaga ardhi ya Kigoma. Mnyama alikuwa anasababisha Lukamba, lakini kitu kikubwa kingine kikubwa ambacho Lukamba amewasurprise wa Tanzania ni kujua kwamba nyumbani kumbe ni Uvinza, mzee wa kazi. Kigoma.
Bwana, mimi nimetokea Kigoma bwana, Uvinza kabisa pale Chumvini pale. Ndio familia yangu ipo, mamangu ndo anaishi pale, wadogo zangu pale. Watu wengi walikuwa waamini, walikuwa wanajua baba kadogo fulani kametoka Kenya wapi Mombasa, Wapemba nini, wakajua labda ndio nimetokea huko, lakini kumbe mimi nimetokea Uvinza tu kabisa Kigoma pale.
Yeah. Na kama umefuatilia mitandao watu washaanza sasa zile. Unajua nikukumbushe kitu moja. Diamond alifanyaga birthday alafu Harmonize naye ikafuata. Yaani baada ya Diamond Harmonize. Sasa leo baada ya Diamond kutoka Kigoma, Lukamba naye akatengeneza kutoka Kigoma. Si ndio maneno yameanza.
Yameanza. Watu wengi walikuwa wanajua mwanzoni eti yani wewe kila mtu anayekuja Wasafi, hata baadhi ya viongozi nilikuwa nikiambia wewe wapi? Nikamwambia Kigoma. Yani watakia shamona Diamond kiasi kwa Kigoma, basi na nyinyi wote ni wa Kigoma. Nikamwambia hamna, mimi Kigoma kwa sababu babangu mimi ni mtu wa Tabora, ni Mnyamwezi. Mamangu mimi ni Muhindi.
Okay.
Mamangu mimi ni Muhindi fulani hivi mzuri yani, unajua elewa. Ndio maana mtoto kama some boy fulani hivi yani. Ona kwa mimi wakanajua labda naongopa kwa sababu labda Simba anatokea huko nini na nini. Nikamwambia hamna, sisi tumetoka Uvinza kule. Je, ile juzi ile ndo ameamini baada ya kuona mdogo wangu anapanda pale.
Sasa Muhindi yani inakuwaje Uvinza kuna Wahindi au?
Unajua historia ya mamangu baba yake. Yaani mama yangu mimi baba yake alizaliwa na Mhindi. Lakini yeye historia yake kabisa alipataga msichana wa Kikongo, alikuwa ametoka India. Kwa ndo source ya kuanzia hivyo. Kwa hiyo mama yangu na familia yangu ya Omani wote ni Wahindi kabisa yani.
Jana ya mimi juzi pale pale Diamond akatoa wadhifa kwamba yoyote atakayetaka kuoa jamani amuone Lukamba wadogo zake hawa. Yale ya by the way ni Diamond ni mtu ambaye ni utani sana kuhusiana na hii. Niliona wakati unamwambia bwana mimi natoka Uvinza alikuwa haamini kwanza.
Alikuwa amini. Alikuwa amini kabisa. Amna sasa wakati napanda pale nilimuona mdogo wangu pale chini. Nilishangaa sana ni watu ambao yani sio kwenye hizi like za watu, sio watu wa vile. Sasa nikajua nilimwacha akiwa na miezi 3 yule mdogo wangu. Yule mweupe yule. Yule mwingine ndo nilimwacha hata hajazaliwa kabisa. Kwa hiyo mimi nimeondoka kitambo sana. Kwa hiyo nimeona nani pale nimemuona akaniambia kaka, nikamuona nikamwambia tulia na niko kazini kidogo. Ndio nikaenda kisa kipindi niko na shoot shoot Diamond alikuwa kwenye train. Kwa hiyo nikaona pale sipati shot kali, nikabidi nimfuate, nikamwambia bana hapa mimi sipati kitu. Tushuke pale pale ndo pakali. Hata hiyo kutusalimia watu wataenjoy. Poa poa hapa nikamshusha pale. Bwana credit kijiji kizima. Lukamba amshusha Diamond kwenye train amleta pale. Tayari mzee wangu nikigombea ubunge napata pale.
Ile watu wote na hata kwenye mitandao watu wameisimamisha treni. Na hisi ile ndo caption ambayo ilikuwa inatembea sana. Watu wasimamisha treni lakini hawakujua kwamba issue ilikuwa ni Lukamba. Hata Diamond alisema Lukamba aliniamsha. Oya, twende kuna watu tayari kule.
Nimefika pale kwanza kumeanza nguruka sababu kulikuwa kuna party kwenye train nini maklabu. Asa Diamond akamechoka, amelala. Nimefika pale natoka nje naona mbona nguruka kama pale Simba pame happen. Nikamfuata Simba. Amka mzee, najua umechoka lakini amka, hii sio content ya kuiacha kwa sababu watu wana love, afu watu wamekuja wamejaa nini, wakiona umewapita wataona kama umekudharau, umewadharau fulani hivi. Na bwana, amka amka, nawa nawa. Nikampa matishu pale akafuta uso nini, akatoka pale akaenda akasalimia. Tuliposhika Uvinza tena vile vile. Yeah.
We ni mtu wa Diamond. Kuna vitu hivi. Watu wanasema kwamba watu wale wameletwa, yani wametengenezwa. Hata wale wa Kigoma mjini, Mama Dangote pamoja na mume wake wamekodi basi kutoka mtaani kuja huku. Wewe hebu ambie, wewe ni mtu ambaye ni wa karibu sana na Diamond. Haya maneno yanakuwaje? Ni kitu gani ambacho kipo katikati?
Mzee wangu ungekuwa amewatengeneza hata pale nilipoenda kumwamsha bwana amka amka amka. Ina maana ukiwa umewatengeneza unakuwa unajua kabisa nikipita pale kutakuwa na watu fulani, kuna watu fulani, kuna watu fulani. Hamna kutengeneza bro. Diamond ni mkubwa sana, ana mafans wengi sana afu wanamkubali sana. Huwezi au mabasi ya watu wangapi utajaza ule pale nje watoe. Hivi kweli unakuona yani Namna yani unaweza kutumia pesa zako yani kuwajaza tu watu pale. Kama una uwezo wewe kuwajaza wangapi wana pesa bro? Wewe nenda kawajaze na wewe kachukue pale nje kawajaze tu walipie mabasi manini, ni ngumu bro. Wale ni mafans, unajua Kigoma kuna mafans. Mimi nimeenda kushuti Katawei za nje bro. Watu ni wengi huko nje, hapo nje foleni yake kukwambia sasa hivi na ndo hapa sasa hivi ni sound check. Ni kama unavyoona Diamond yuko pale anaangalia stage, ni sound check. Lakini watu nje wako nyomi balaa. Hasa wote ka nani kalipia hamna bro. Ni unajua sema hauwezi kumzuia mtu kuongea. Unajua yani Watanzania wanapenda kuongea afu hawapendi ku appreciate. Umeelewa? Wewe mtu ni kwa mimi mwenyewe nikisema niende Uvinza pale na kuhakikishia mimi najaza bro.
Wewe
Mimi mwenyewe videographer msanii. Maana mimi sasa hivi ni videographer msanii na mafans kama msanii.
kwa nini?
Hatari mzee wangu.
Nilionaga ile ilikuwa wapi ile? Ilikuwa wapi? Ilikuwa Mbeya au ilikuwa wapi?
Ilikuwa Mbeya, ilikuwa
Lukamba nani Romy Johnson anakuambia, Blazo amejaza.
ulikuwa Mbeya sasa hatari. Umeona ile clip ambayo alirekodi Chris ile pale. Sasa acha zile nilikuwa ni balani, zilikuwa nyingi. Sema sasa mimi sina videographer. Umeona maana unakuta content zangu nyingi lakini zinapotea, lakini ningekuwa na videographer zingepatikana mzee wangu ilikuwa ni hatari. Yaani ni hatari kama msanii mzee.
Okay, Lukamba, tumalizie na kitu kimoja. Nyumbani ni kitambo sana Uvinza. Miaka mpaka dogo hajazaliwa, wale madogo ni wakubwa sana. Ni nini hasa sosi? Ni kazi au ndo familia ishahamia da?
Ni kazi sababu mimi babangu alikuwa anaishi Dar es Salaam, mamangu alikuwa anaishi Uvinza, waliachana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natakiwa niende nikasome darasa saba. Kwa hiyo mimi nilivyofaulu darasa saba nikamwambia bwana wewe unatakiwa uende kwa babako ukasome, kwa sababu kaa pale mazingira ya pale Uvinza sio mazuri. Kwa kusema sio mbaya ni nyumbani, lakini sio mazuri kielimu kinini, najua nilikuwa nikasema wakanipakia vile vile, nikawa mdogo mdogo kabla nikaenda kwa mzee wangu nini. Kwa nikaenda nikaanzia kule. Kwa mama yangu yeye akawa ni mtu wa Uvinza, bibi yangu mimi alikuwa anaishi pale, alifariki pale pale, alifarikia Dar, lakini alikuwa anaishi pale pale. Pale pale. Yeah.
Sawa, videographer, msanii, umeona mwanangu pale Nguruka, Uvinza, ni Uvinza pale.
Uvinza, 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 yeah.
By the way, hata Mbeya tuliona ile watu wanakung'ang'ania Lukamba picha si nini. Hiyo unaona nini? Unaona nini mbele yako?
So Mbeya tu ni everywhere, everywhere. Mimi na mafans karibia dunia nzima. Alipoiti Diamond na mimi nimo mzee wangu. Yaani akiwa ana mafans 500,000, mimi hata mafans 10, 15 nao mzee wangu yeye. Yaani lazima watanijua tu. Yeah.
Hawa mafansi Lukamba tutawatumia branding pamoja na kupata pesa. Unajua tunachowaza ni huko. Tuna mafansi wengi sana. Hawa mafansi tunawatumiaje? Au ndo atakapoenda Diamond na wewe basi unafarijika basi unarizika?
Hapana, hapana. Na nafikiri inshallah mwaka huu ambao unaanza tutafungua production itakuwa na wana shoot harusi, ma documentary, movie nini. Kuna watu wanapenda waone Lukamba akifanya na yeye akishuti nini akiwa na timu yake. Itabidi nitafute vijana ambao nitakafanya nao kazi. Na mimi hiyo nayo kama sisi tumesaidiwa kutoka sehemu moja au nyingine, na basi na sisi tuchukue wale wengine tuweke na sisi tuwabebe ambao wako chini na wenyewe wafike sehemu fulani na wenyewe wasaidie familia yao. Yeah, ndo.
Okay, sisi tunakutakia kila la kheri mzee. Tupige kazi kwanza alafu siku nyingine tutaongea mambo mengi zaidi, au sio?
Nashukuru sana. Nafikiri nitakupa exclusive ya maisha ambayo niliishi Uvinza pale nini, kwa sababu sasa hivi tuko sound check, hatuna time, lakini nitakuelezea vipi ilikuwaje, vipi iko vizuri sana.
Yeah, sure.
Nikikuelezea kuna kitu utapata, na vijana ambao wanajituma watapata kitu fulani hivi cha kujituma nini, yeah.
Kabisa kabisa. Tukirudi hotelini hapo. Yeah, okay, sawa.
Nafikiri hotelini, yeah.
Kwa tunashukuru sana Lukamba. Tupige kazi kwanza.
Nashukuru sana.